Pride.
Waandishi wa habari kwa kukubali kuja kuwa nasi leo asubuhi ili kuweza kushiriki nasi katika kuhabarisha umma kwa jambo ambalo tunataka kulifanya. Tulitegemea tuwe na mwakilishi mkurugenzi kutoka Tume ya Kudhibiti UKIMWI, amechelewa kidogo, yuko njiani, lakini naamini baada ya dakika chache atakuwa nasi pamoja. Kwa hiyo naomba tu tuendelee. Tumewaita ili kuweza kutoa taarifa kwenye vyombo vya habari kuhusu maandalizi ya mdahalo wa kitaifa unaolenga kujenga ubia kati ya wadau na jamii kuhakikisha kwamba tunakuwa na mkakati endelevu wa kuhakikisha kwamba matokeo tulionayo katika mwitikio wa UKIMWI yanaendelezwa na kufikia malengo ya kimataifa na kitaifa ya 03 ifikapo mwaka 2030. Labda kama mnavyotambua, naomba tu tuwaeleze kuwa kwa kweli Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana ambayo ametoa mchango mkubwa katika kuhakikisha kwamba malengo ya kitaifa na kimataifa ya zile 95 3 tumefikia, na kama mnavyojua hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Afya Mheshimiwa Mwalimu Ummy mbunge alitoa taarifa kwenye vyombo vya habari akionyesha maendeleo ya mwitikio wa UKIMWI hapa Tanzania kwamba katika zile 95 3 ya kwanza ikiwa ni watu wanaojua hali zao kwamba wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI imefikia asilimia 98, na wale ambao wapo kwenye matibabu ambao tayari walipima kujua hali zao walipo kwenye matibabu ni asilimia 97. Asilimia 97 na wale samani kwamba wale ambao wanajua maambukizi yao ni asilimia 96 na wale walioko kwenye matibabu ni asilimia 98 na wale ambao wamefubaza virusi vyao ni asilimia 97. Haya ni matokeo makubwa sana ambayo kwa Tanzania tunapaswa kuyalinda kwa nguvu zote ili tusiweze kurudi nyuma na kuhakikisha kufikia mwaka 2030 tunafikia. Kazi hii si ndogo, inahitaji juhudi za kimkakati, na hivyo Tume ya Kudhibiti UKIMWI Tanzania ikishirikiana na Baraza la Watu Wanaoishi na Virusi vya UKIMWI sisi na chini ya uratibu Ofisi ya Waziri Mkuu tumekubaliana kutengeneza mkakati.
Nashukuru kwa mkaribisho kwenye hii press conference ya CEO wa NACOPHA Mr. Deogratias Mtatwa.
Mic hizi mic zote zije huku kwake. Au unaweza zikasogea. Zisogee zote mic. Zote zisogee. Sogelea yeye. Sauti isikike mara zote.
Yeah. Kwanza kabisa nijitambulishe, mimi naitwa John Misango, ni mkurugenzi wa uraghbishi na habari Tume ya Kudhibiti UKIMWI TACAIDS. Namwakilisha kaimu mkurugenzi mtendaji Dr. Jerome Kamwela ambaye amekuwa na majukumu mengine na imebidi tufanye hivyo kwa sababu kulikuwa na shughuli zingine za zilikuwa zinahitaji uwepo wetu, na Na hii pia ni mojawapo ambayo kwa kweli muhimu sana, lakini naomba radhi kwa kuchelewa. Kwa baada ya kusema hayo, nichukue fursa hii kushukuru Bwana Deogratias Lutatu na timu yake ya Baraza la Watu wanaoishi na Virusi vya UKIMWI NACOPHA. Nikienda moja kwa moja kwenye tukio la leo hili ambalo ni sehemu ya maandalizi ya tukio la kesho la kuhamasisha uchangiaji wa rasilimali fedha kwa ajili ya mwitikio wa UKIMWI hapa nchini kupitia wenzetu wa Baraza la Watu wanaoishi na Virusi vya UKIMWI. Niseme tu kwamba kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa uwepo wenu, lakini kikubwa kabisa tunataka tuwafikie wananchi wote kwa elimu ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI. Tunataka tuwafikie wananchi wote kwa elimu ya matumizi sahihi na endelevu ya kinga dhidi ya virusi vya UKIMWI. Tunataka tuwafikie wananchi kwa elimu ya matumizi ya dawa za ARV wale ambao tayari wamepata maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo hayo yote yanahitaji uwepo wa rasilimali fedha. Na tunapoona juhudi kama hizi za wenzetu ambao ni taasisi zisizokuwa za kiserikali lakini ambazo zinafanya kazi kwa karibu sana na serikali, sisi upande wa serikali, ofisi ya Waziri Mkuu na TACAIDS na wadau wengine, tunakuwa tunafarijika sana, kwa sababu tunahesabu kwamba ni katika hatua za kufikia malengo yetu ya kufikia Tanzania isiyokuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI, Tanzania isiyokuwa na unyanyapaa, Tanzania isiyokuwa na maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI, Tanzania isiyokuwa na vifo vinavyotokana na UKIMWI. Na hiyo yote imejumulishwa kwenye kauli mbiu ya kidunia ambayo nafikiri sote tutakuwa tuna taarifa nayo kwamba ifikapo mwaka 2030 tuwe tumemaliza kabisa tatizo la UKIMWI. Naita elimination of HIV by 2030. Sasa tukianza kuhesabu hii ni 2023, je, tunapiga hatua kwa namna gani? Ni pamoja na hii ya kukusanya rasilimali, kuhamasishana kukusanya rasilimali. Sisi tuna mfuko wa udhamini wa udhibiti UKIMWI ambao unaitwa AIDS Trust Fund, ambao tumesema tunaupigia debe sana. Mwananchi anaweza kachangia, taasisi inaweza kachangia, wenzetu wengine wadau kutoka nje wanaweza kuchangia, lakini serikali.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.